Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Talk. Jina langu ni Reginald Milko. Studioni leo tunaye Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Huyu ni mbunge wa Mbeya mjini. Karibu Mheshimiwa Sugu.
Asante sana. Usisahau na waziri kivuli wa habari pia. Kwa hiyo niko maeneo yangu.
Sawa sawa, asante sana. Pamoja nami studioni niko na Nasra Abdalla, vile vile na Robi Chacha. Mheshimiwa Sugu, umetutembelea kipindi ambacho unafanyika uchaguzi mdogo wa ubunge huko jimbo la Buyungu mkoani Kigoma pamoja na madiwani katika kata 77. Tunasikia mambo mengi. Vipi huko Mbeya, mambo yakoje?
Katika mkoa wa Mbeya tuna kata moja ya Kyela, iko katika jimbo la Kyela. Kwetu sisi pale so far, katika sio kwa ulaini, kwa kukomaa so far tunaenda vizuri na tutaenda kusimama kama tulivyosimama kwenye kata ya Ibigi kwenye jimbo la Rungwe. Tutasimama kwa staili ile ile. Mambo sio rahisi sana kama ulivyosema we mwenyewe, mambo sio rahisi sana, lakini tumekomaa kwa hatua ya sasa, kwa maana ya kukwepa figisu ambazo zinaendelea, mara mapingamizi, mara huyu astahili, mara andika Zinjan Slopers sijui, kwa sababu hata mimi sasa hivi ukinipa karatasi niandike Zinjan Slopers siwezi kupatia zile herufi. Sasa huwezi kuniambia kwamba sijui kusoma na kuandika kwa kukosea kuandika Zinjan Slopers. Hata ukiniambia niandike George, nikikosea kuandika lile jina la Kiingereza haina maana kwamba sijui kusoma na kuandika.
Lakini mheshimiwa, miongoni mwa sababu tunazosikia wanataja wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kwamba baadhi ya wagombea wenu hawajui hata kujaza fomu. Miaka 26 sasa ya vyama vingi bado hamjui kujaza fomu za kugombea.
Hilo haliwezekani kwa sababu na sisi katika miaka 26 unaoisema hatuwezi kupeleka mgombea ambaye hajui kuandika wala kujaza fomu.
Nini kinagonga?
Ndio hivyo, ndio figisu, ndio nyakati tulizokuwepo sasa hivi. Kama alivyosema Obama, uchaguzi sio tu kupiga kura na watu kutangazwa. Kuna mambo mengi, uhuru wa habari, uhuru wa ku campaign, uhuru wa kushiriki hatua mbalimbali. Lakini sasa kama mtu anaenda kurudisha form alafu unakutana na Green Guard wanapora form, unataka mimi nifanyaje? Nitupe mishale? Kwa sababu nafikiri hili swala la sisi kusimamia amani pia, hasa inapokuja masuala ya uchaguzi, ndio linatuponza.
Kama mambo yako hivi, mnaona kuna sababu ya kuendelea kushiriki uchaguzi au mwachane nao washiriki wenyewe peke yao?
Uchaguzi sio mali ya Chadema, uchaguzi ni wa wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama tunafanya eneo letu, at least hata tuko expose, kwa sababu tusingeshiriki haya yanayotokea tusingeyajua. Wangesema tu CCM apita bila kupingwa, na tusingejua haya mapungufu yote ambayo yanatokea.
Tukiacha uchaguzi huu mdogo, vipi katika jimbo lako? Nasikia na wewe vile vile kuna mshike mshike na Dr. Tulia anakuja kule, vipi unajiandaje na mambo hayo?
Mbeya ni tofauti. Mbeya mjini ni sehemu tofauti sana, na napenda kuwashauri watu wengi ambao wanadhani kwamba Mbeya mjini ni sehemu ya fursa ya ajira. Haiko hivyo. Pale tuna majukumu ya kufanya, tuna kazi ya kufanya ambayo haikufanywa toka uhuru mpaka tulipoingia kama Chadema, kama Sugu mwaka 2010, na wananchi wanaona tofauti ya toka uhuru mpaka kuanzia 2010 kuelekea sasa. Kwa hiyo ni complex kidogo swala la Mbeya. Unfortunately labda watu wanaokuja aidha watakuwa wanadanganywa kwa sababu labda hawakai Mbeya, hawajui siasa za Mbeya. Mtu anakuambia tu njoo hivi, njoo ufutulishe, njoo ufanye hivi, njoo ufanye kile, na kwa kuwa wewe unakuwa uko desperate, unataka kitu, unafanya kile unachoambiwa na wale wapambe, lakini na uhakika kwamba watu wanapoteza fedha pale.
Na ni mambo gani kama mawili hivi ambayo unaona ni makubwa sana kama mafanikio ya ubunge wako Mbeya mjini tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma?
Wewe jiulize kwa nini naitwa rais?
Yaani kabla mimi hujaniuliza hilo swali, ulitakiwa wewe ujiulize kwa nini Mbeya wanasema Mbeya ni nchi sugu ni rais. Najua wengi hawapendi, lakini ndio iko hivyo. Kwa hiyo hawaniiti rais for nothing. Kuna sababu na ni zaidi ya mbili. Kuna mambo mengi tu, lakini kimsingi ni kwamba for the first time sisi Mbeya tuliweza kufanya wananchi waone kwamba uongozi uko mikononi mwao, wanaweza waka mcontrol kiongozi, wanamuona kiongozi, wanakula naye raha, wanapata naye shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tume integrate uongozi kwa wananchi, hicho tu. Mambo mengine ni majukumu, kwa sababu sasa hivi hapa siwezi kusema sijui tumejenga madaraja, sijui tumejenga barabara, tumefanya nini. Au ni majukumu ya kila siku ya kiongozi. Huwezi kumsifia kiongozi kwa kufanya majukumu yake, lakini vitu vya ziada tulivyofanya ambavyo sio vya kawaida kwa siasa za kibongo na sio vya kawaida kwa siasa za Afrika ni kwamba tumepeleka uongozi mikononi kwa wananchi. Hicho ndo wananchi wanajivunia.
Ya, na hivi karibuni ulitoka jela, mengi ulishazungumza kwenye mahojiano ya awali, lakini wakati unatoka vile vile rufaa yako ilikuwa iko mahakamani, imefikia wapi na unaendeleaje nayo?
Rufaa yangu iko pale pale, kwa maana sisi tumefanya process tulizofanya, lakini mpaka leo hatujaitwa bado, hatujapata summons ya kuitwa mahakamani, na hii ndio inatia mashaka sana na swala zima la uhuru wa mahakama zetu. Unajiuliza kwamba hichi kitu kiko hivi au kuna mtu ana interfere system ya mahakama, kwa sababu sisi tulijaza maombi ya dhamana kwa hati ya dharura, tukatarajia na tuliambiwa katika korido za mahakama na wahusika kwamba ndani ya wiki mbili watakuwa wameitwa tukiwa ndani, lakini wiki mbili zikaisha, tumekaa ndani takriban siku 100, tumetoka na mpaka leo nimetoka ni zaidi ya takriban zaidi ya mwezi, lakini bado sijaitwa kwenye ile rufaa. Kwa hiyo bado tunasubiri huo mkwamo unaosababisha tusiitwe utakapokwisha, labda tutaitwa na twende tukasikize rufaa yetu kwa ajili ya kuclear.
Ya, Mheshimiwa, tumekusikia kwenye masuala ya uchaguzi, umezungumza kwa kirefu. Labda nikusafirishe tu kidogo ni kutoe hapo, lakini tuzungumze hoja ambazo wananchi wanajadili. Hivi karibuni tumesikia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola akitangaza na akimwelekeza Inspekta Jenerali wa polisi kwamba mabasi yaanze kusafiri usiku, kwamba atafute kwa nini wasilinde mabasi yakasafiri usiku. Naamini kama Mtanzania na kama mbunge unayetoka sehemu ambayo wananchi wanaathirika na uamuzi huo, lazima utakuwa na maoni yako. Nini maoni yako kuhusu uamuzi huo?
Kangi Ninja. Kangi is funny, he's my friend, lakini is funny. Nafikiri ni kama vile amekurupushwa akapewa majukumu alafu anajaribu kuprove kitu, kwa sababu kwa sababu aliyoitoa kwamba magari hayasafiri usiku eti kwa sababu wanaogopa majambazi. Sidhani kama ana rekodi nzuri, na ni hatari sana kuwa na kiongozi ambaye hana rekodi ya matukio ya nchi. Mfano, aliyezuia mabasi kutembea usiku alikuwa ni waziri mkuu, nadhani ni Malecela wakati ule akiwa Malecela, baada ya ajali kubwa sana kutokea pale Wami ya basi gani lile, nafikiri ni ya Arabi Salama au basi gani la Tanga, lilizama pale likaua watu wengi sana kama sio wote, nchi ikapata simanzi sana. Ndio ile ndio ilipelekea waziri mkuu Mheshimiwa Mzee Malecela akatangaza kwamba kuanzia saa hizi ni marufuku mabasi kutembea usiku. Haikuwa swala la majambazi. Sasa anapotokea kiongozi mkubwa na nyeti kama yule, alafu anatoa reasoning ambayo inatoka hewani bila kukumbuka rekodi chache ambayo mimi ni mdogo kwake, lakini hiyo rekodi naikumbuka. Kwa kweli tuna matatizo na ni dalili nyingine kwamba, unakumbuka nilishawahi kusema bungeni kwamba hao jamaa sasa wanaendesha nchi kwa mizuka, na hii ndio mizuka yenyewe sasa. Hii ndio mizuka yenyewe. Tulishawahi kusema kwamba bwana hao jamaa wanaendesha nchi kwa mizuka, unakurupuka, ufungwa ikifu, njoo na rula pima samaki kama anatoa.